Siyo sauti ya mvuvi, hii siyo sauti ya mganga wa kienyeji, hii siyo sauti ya mwanadamu wa kawaida. Ni yeye aliye na uwezo wa kuyafungua yasiyoweza kufunguliwa na mwanadamu. Ninamleta Yesu jioni ya leo, anayeweza kukufungua mahali ambapo mwanadamu hawezi. Niko hapa nikwambie, hata kama ulitabiriwa unabii, walitabiri mabaya juu yako na unabii huo umekushikilia, niko hapa nikwambie mwanadamu, leo itakuachia. Hata kama kuna maagano yaliyowekwa katika damu yako, niko hapa kukuambia kwa sauti ya Yesu Kristo, agano litakuachia. Hata kama kuna madhabahu iliyokamata maisha yako, niko hapa nikwambie, sauti ya Yesu, madhabahu itaondoka. Haijalishi ni maneno gani yaliyotamkwa juu yako, umekuwa ukienda umeshikiliwa. Niko hapa nikwambie, kwa sauti ya Yesu, kitaachia. Mwanadamu, nielewe jioni ya leo, kile kilichokushikilia leo kitakuachia. Hata kama ni laana, leo itakuachia. Hata kama ni umasikini wa ukoo wako, leo itakuachia. Hata kama ni utasa, leo itakuachia. Hata kama ni bahati mbaya, leo itakuachia. Hata kama ni magonjwa, leo yatakuachia. Hata kama ni wazimu, leo itakuachia. Hata kama ni mizimu ya kwenu, leo itakuachia. Yale yaliyokushikilia, ninasema yatakuachia. Yapende yasipende, yatakuachia. Wakubali wakatae, yatakuachia. Yale yaliyokushikilia, nasema yatakuachia. Niko hapa nikwambie, yatakuachia, maana mbingu zimeitika juu yako. Haijalishi umepita kwa kiwango gani, haijalishi umeshikiliwa kwa kiwango cha namna gani, niko hapa nikwambie jioni ya leo, leo watakuachia. Hata kama ni wachawi wamekushikilia kichawi, niko hapa nikwambie, uchawi leo utakuachia. Hata kama umeshikiliwa kiganga, waganga wa kienyeji wameshikilia maisha yako, niko hapa nikwambie pendwa, leo watakuachia, leo watakuachia, leo watakuachia. Wapende wasipende, leo watakuachia. Hata kama kuna mikosi iliyokukamata juu ya maisha yako, leo watakuachia. Katika jina la Bwana majeshi, leo yataachia. Wapende wasipende, leo vitaachia. Kama waliachia kwa Lazaro, hata kwako jioni ya leo wataachia. Pe Bwana makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya! Kile kilichokushikilia leo kitakuachia. Hata kama wameshikilia ufahamu wako, leo wataachia. Hata kama wameshikilia akili zako, leo wataachia. Hata kama wameshikilia mawazo yako, leo wataachia. Hata kama wameshikilia nafsi yako, leo wataiachia. Hata kama wameshikilia roho yako, leo wataiachia. Hakuna kitu kitabaki juu yako. Upande wa Lazaro, kile kilichomshikilia kwa sauti ya Bwana, kila kitu kiliachia, kila kitu kilimwacha, kila kitu kilitoroka, kila kitu kilikimbia. Hivi ninavyonena jioni ya leo, ninaona vitu vinaachia, ninaona mambo yanakaa sawa, ninaona vitu vinafunguka, ninaona mambo yanaachia, kwa sababu Bwana amesema njoo. Jioni ya leo anasema njoo.
Hitaji kingine zaidi ya sauti ya Yesu. Haleluya. Pe Bwana makofi kama unanielewa. Pe Bwana makofi kama unaamini hayo. Haleluya, glory. Mungu wetu ni wa ajabu. Wanapozani umefeli, ndipo Mungu anaanzia hapo. Kama wamekuchekelea kwa muda mrefu, leo mambo yanabadilika. Kama walizani wamekupata, ninasema wao ndio wamepatikana, kwa sababu mambo yanabadilika. Yale walioyaleta juu yako leo yanaachia, leo yanakutema, leo yanadondoka, leo yanatoroka, leo yanatimua mbio, leo yamechanganyikiwa, leo mambo yameenda kivingine. Mara ni semina ina jambo la kufanya juu ya maisha yako. Mungu ana jambo la kufanya juu yako mpendwa. Ondoa mashaka juu ya Yesu Kristo. Yale yaliyokushikilia jioni ya leo, ninatangaza yatakuachia. Hata kama yang'ang'ane vipi, hakuna aliyebaki juu ya sauti ya Yesu. Kama mauti ilikimbia, hata la kwako litakimbia. Kama kifo kilitoroka, hata la kwako limeshatoroka, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Mungu yuko juu yako mpendwa, na sauti yake ni sauti ya ajabu. Ikisema njoo, hakuna wa kusema hapana. Ikisema njoo, hakuna wa kubisha. Ikisema njoo, hakuna wa kusema ni nani huyo, maana sauti yake inajulikana. Oh, inajulikana. Yale yaliyokushikilia mwanadamu yatakuachia tu, wakubali wasikubali, yatakuachia tu. Hata kama waliweka agano katika damu yako, niko hapa kutamka neno la mamlaka. Hivi ninavyonena, iachie katika jina la Yesu aliye hai, itoke katika damu. Kama waliweka juu ya uhai wako, umeshikiliwa mahala, ninasema iachie kwa jina la Bwana majeshi. Kama wameshika maisha yako, wameyashikilia, hakuna mahali umeenda, niko kutangaza jioni ya leo, kitakuachia kwa jina la Bwana. Leo kuna mahali tutakwenda. Kama Lazaro alipoitwa, vile vilivyomshikilia vilimwachia, na Lazaro aliinuka. Bwana kuinue tena, Bwana kunyanyua tena, Bwana kuinue tena, Bwana kunyanyua tena. Walizani wamekuangusha chini, sauti ya Yesu ikunyanyue tena. Nasema ikunyanyue tena. Leo inuke tena. Kama Lazaro aliinuka, na wewe Bwana kuinue tena katika jina la Bwana majeshi. Masesa, nimekuja kufanya jambo katika maisha ya mwanadamu mahali hapa. Baada ya Lazaro kuinuka, kinachohitaji ni kufunguliwa. Mambo yote lazima yafunguliwe. Maana Yesu alimwambia Petro, nendeni mkamfungua aende zake. Nimetuma na Bwana watu wa Mombasa nije kukufungua mahali ambapo ameshikiliwa. Na baada ya hapo kuna kutembea kwenda katika njia ya matumaini. Tutatembea katika njia ya neema, tutatembea katika anga la uweza, tutatembea katika njia ya majibu yetu, tutatembea katika njia ya unabii wetu, na unabii wa Bwana lazima utimie katika jina la Bwana majeshi. Maana tutatembea katika njia ya unabii wa Bwana, tutatembea katika njia ya ushindi, tutatembea katika njia ya neema, tutatembea katika njia ya baraka, tutatembea katika njia ya kuinuliwa, tutatembea katika njia ya kufanikiwa, tutatembea katika njia ya ajabu, tutatembea katika njia ya miujiza, tutatembea katika njia ya kushangaza, tutatembea katika njia ya ishara. Niko hapa nikwambie mwanadamu, huyu ni Jehova, hashindwi na jambo lolote. Yeye ni yuko ambaye yuko, yeye ni Alfa na Omega, hakuna jambo linaloshindikana. Bwana